TV.
Kama ilivyo katika Surati Safat, Allah anasema uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wakusanyeni wale ambao waliodhulumu nafsi zao, walifanya yale aliyoyakataza Allah, wa azwajahum, na wale wenza wao wanaofanana nao. Qala Abdurrahman bin Zaid rahimahullah anasema juilu azwajan ala ashbahi amalihim laisa bitazwijin, wamefanya kwamba hawa ni azwajan, kwamba wanafananishwa na matendo yao, sio kwa sababu wataoanishwa, hapana. Subhanallah. Qala Ikrima rahimahullah anaitafsiri aya wa idha nufusu zuwijat. Qala Ikrima rahimahullah wa idha nufusu zuwijat qurinatil arwahu bil ajsad, roho itarejeshwa kwenye mwili wake wa asili. Hivi mnafahamu wenzetu walioko kaburini wapo hai na wana akili timamu? Wale sio marehemu, marehemu ni sisi. Nyewe mnasemaje? Mnakubali hiyo? Nyewe mnasemaje? Wale sio marehemu, wale wapo hai. Na ndiyo maana mtu aliyekwisha kufa Muislamu, ukimfanyia jambo jema, kwa mfano unamfanyia baba au mama ambaye ameshafariki, unamfanyia sadaka au dua, wallahi kaburini anapata habari na anauliza, ya Rabbi anna li hadha, katika hadithi, ya Rabbi hii inatoka wapi? Mimi nishamaliza yangu. Kwa hiyo kaburini wanajua wale waliokufa, wanajua wenzetu kwamba washamaliza. Anaambiwa bistighfari min waladik, hii ni kwa sababu ya maghfira kutoka kwa mwanao, au sadaka imetoka kwa mwanao, amekujengea msikiti, amekuchangia umeme, amekutolea tofali, amekutolea sadaka, amekuombea dua. Na ndio maana tunafundishwa ndugu zangu, kila siku tahiyatu ya mwisho kabla ya kutoa salamu unatakiwa uombe dua kama baba au mama, ama wapo hai ama wameshakufa, unasema rabbi ighfirli wali walidayya, Allah nisamehe mimi madhambi kwanza na wazazi wangu wawili, warhamuhuma, wateremshie rehma zako, kama rabbayani saghira, kama walivyonihangaikia kunilea nikiwa mdogo. Kwa hiyo wanaona yani sasa hivi ukisema mimi ninatoa sadaka kwa ajili ya fulani, inamfikia, na wanatamani warudi na hawarudi. Manake kabali ya kaburini, rafiki yangu, ile kabali sijui ni namba ngapi ile, hurudi hata ukiwa star. Kama ingelikuwa ni wakurudi, wangerudi marais wote duniani washakufa. Wapo, watarudi. Soboto fa mchezo nini wewe? Arudi. Si angerudi Firauni aliyesema mimi ni Mungu, yuko wapi? Baada ya kulambwa na Allah. Qarun, jamaa alikuwa na hela. Qur'ani imemsifia Qarun namna alivyokuwa na mzigo. Qarun, Qur'ani inamsifia mzigo aliokuwa nao. Hakuna aliyekuwa mwenye sasa hivi mwenye mzigo kama Qarun. Wa inna mafatihahu, Qur'ani hakika funguo zake za strong room za kuchukulia hela, latanuu bil usba, unawatafuta vijana wenye body body kama ndugu yangu hapo, body kama hii au kama unawatafuta vijana 10. Yani hao walikuwa wameajiriwa na Karun, kazi yao kubeba funguo tu, fungua draw, wanafungua, anachukua mzigo Karun, fungua draw. Yani wao mwisho wa mwezi wameajiriwa basi kushika funguo. Yuko wapi leo? Yuko wapi? Hela yenyewe iko wapi? Karun siku ya birthday yake anatembea mitaani, aliwaajiri vijana nguo yake isiguse chini. Unajua mtu ana hela? Ha? Mtu ana hela.
Na mtu mmoja tunaambiwa alikuwa na hela miaka hiyo ya 90 90, 80 89 huko kuja kuja 90. Yule bwana alikuwa na hela, anamwaga dola. Tunasimuliwa mwisho anasema the world is mine. The world is mine. Yani dunia yote ni yangu. Anamwaga tu. Yuko wapi? Hakuna mtu anakataza asiombe hela. Hata mimi mwenyewe ukiniambia niombe hela nitaomba hela. Kuna mtu asiyotaka hela? Eh? Eti mwanangu, wewe uipende hela? Unapenda hela? Mimi mwenyewe shehe napenda hela. Ndio maana kuna dadala moja imeandikwa hela haina shehe. Dadala hiyo. Maanake usimwamini hata shehe kwenye hela. Dadala hiyo. Afu dadala nyingine imeandikwa kwa nyuma, shehe naye apewe. Apewe nini? Unajua maandishi mengine kwenye dadala yanaondoa stress. Unasoma. Astaghfirullah alazim. Yaani sasa huyo ni Qarun, ndugu zangu. Hayupo. Mungu amemlamba. Yuko wapi? Kwa hiyo hakuna anayerudi. Ambaye hafi ni yeye peke yake. Na ndio maana akajisifia Al-Hayyul Qayyum, mwenye uhai wa milele. Al-Qayyum, aliye imara katika ufalme wake. Allah bas ni Allah, la yamut. Na anasema la taakhudhuhu sinatun wala naum, Allah hagotei wala halali. Allah hasinzii. Tunaona msikitini kuna watu wengine mnagotea gotea hapa sasa hivi. Sasa Allah hagotei, lakini marais wote duniani wanalala walali? Eti mnasemaje? Marais wanalala walali? Mabodigadi wao wanalala hawalali? Shehe analala halali? Eh? Wanalala. Siku moja nimeswalishwa na mtu mmoja, nilikuta jamaa msikiti mmoja, basi akawa anatuswalisha, Allahu Akbar. Basi yule imamu subhanallah, sijui alikuwa anaumwa alikuwa na nini. Raka ya kwanza tumekwenda, raka ya pili tahiyatu ile ya kwanza akapiga usingizi, anakoroma kabisa kwenye tahiyatu. Mimi sina habari kwa sababu mimi ndio wakuta raka ya pili. Sasa mimi nasubiri atoe salamu ili nipande juu. Basi ninasikia kalala hivyo. Sasa jamaa aliyokuwa kushoto kwangu akamwambia, shehe, imam kalala. Kweli asema kalala. Basi ikabidi tumwangalie namna hii, kweli kalala. Ndio tukamshtua, sema eh? Basi tulinyanyuka wote pale, kila mtu akaswali kivyake vyake. Yani ndio maana siku hizi kama simjui mtu ndani ya swala, labda jamaa ya pili au ya tatu, yani simfati mtu, la sivyo nimechelewa, nitaswali kivyangu vyangu, kwa sababu yani mtu kalala. Sasa sababu usingizi hauna adabu. Katika viumbe ambao hawana adabu, usingizi hauogopi status yako, njaa haiogopi status yako. Lakini hawa viumbe wote wana nafuu. Lakini kuna viumbe wawili hawana adabu kabisa. Nzi hana adabu, nzi hana adabu kabisa. Lakini ambaye hana adabu kabisa kuliko viumbe wote hawa, mkojo. Hatari. Wewe ni ule ukikubana lazima uende la sivyo unaweza kumkuta mtu yuko chooni anacheza singeli tu namna hii. Anacheza singeli tu. Alafu unamsikia kule, si watu tunaona wakati tunasubiri tutasikia alafu wengine tutasikia fahamu mchezo mtu anaweza ka, yani huyo ni kiumbe ambaye hana adabu kabisa. Sasa hii siku ya Kiyama, hii ni siku ya Kiyama ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazirejesha roho zetu sote kwa ajili ya kufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tusimame hapa inshallah mpaka tutakapokutana tena kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe afya njema, Allah atuondolee maradhi katika familia zetu. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Walioko majumbani, Allah awape afya njema. Naomba Mwenyezi Mungu wale ambao wanafanya khairati mbalimbali, Wanamume kwa wanawake, Mwenyezi Mungu afungue kazi zao, awanyoshee kazi zao na awape afya njema, waendelee kuwepo, waendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kufanya khairati. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.